Wadau wa elimu ya juu wako katika categories tofauti, viko vyuo vikuu, wako mawakala ambao wanasafirisha wanafunzi nje ya nchi, lakini pia hata benki pia ni wadau wa elimu ya juu, lakini pia wadhibiti ubora pia ni wadau wa elimu ya juu. Maonyesho haya yameanza jana tarehe 14 na yataisha tarehe 20. Kwa kweli kwa wanafunzi wote mliomaliza kidato cha sita, na ukizingatia kwamba matokeo yametoka na ni mazuri, lakini pia kwa leo Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania wameachia dirisha limefunguliwa. Kwa hiyo nafikiri ni nafasi adhimu kwa kila ambaye anataka kujiunga kwenye taasisi ya elimu ya juu kuweza kufika hapa kwa ajili ya kupata taarifa sahihi, lakini pia kuweza kushauriwa chuo gani ambacho unaweza kusoma, lakini pia kushauriwa fani gani ambayo unaweza kujiunga nayo. Wito wangu, naomba mjitokeze kwa wingi, wazee, wazazi na hata watu wote katika jamii kuweza kujiunga, sio waliomaliza tu kidato cha sita, lakini pia ambao wanataka kufanya program za degree ya pili pia na ya tatu pia anaweza akajiunga hapa, kwa sababu taasisi zote za ndani na nje ya nchi ziko hapa kwa ajili ya swala hilo. Kwa uhakika nashukuru sana na niweze kutoa shukrani zangu za dhati. Mwitikio umekuwa mkubwa kwa sababu tangu jana tuko hapa, ingawa bodi ya mikopo na ya zote mbili ya Tanzania na Zanzibar wamefungua, lakini ilikuwa bado dirisha la taasisi za elimu ya juu bado halijafunguliwa, lakini mwitikio ni mkubwa. Lakini leo naona mwitikio ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo wewe uliokuweko huko ambaye bado hujapata taarifa au unajiwazia kuja huku, basi fika viwanja vya Mnazi Mmoja, kwa sababu nimezungumzia pia kuhusu mawakala ambao wanasafirisha wanafunzi kwenda nje ya nchi. Mawakala wako wengi. Mmoja katika mawakala aliokuwepo hapa ni Global Education Link, wako hapa. Wao ni wadau wakubwa na ni maarufu kabisa kwa kusafirisha wanafunzi kwenda nje ya nchi. Mawakala wako ambao wamesajiliwa na ambao hawajasajiliwa, na wote wanafanya kazi. Lakini ukitaka kupata taarifa sahihi kwa wakala ambaye anafanya kazi zake kwa uhalali kabisa, basi usisite kwenda banda la Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania ili kujihakikishia kwamba huyu wakala ambaye mimi atanihudumia kwenda kusoma nje ya nchi kwamba amesajiliwa au hapana, kwa sababu kesi zimekuwa nyingi. Na naomba wito wangu wanafunzi, msikubali tu just kwa sababu wakala akakwambia mimi napeleka wanafunzi na nao wanafunzi kwamba ujiunge naye tu, bora fanya uhakika. Lakini nitoe tu kuhakikishieni kwamba mawakala mnaowaona hapa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja wote wamesajiliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Hivyo tumekusanya taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi, lakini ni kwamba vyuo vyenyewe vikuu kutoka nje ya nchi vipo hapa. Kuna vyuo kutoka Malaysia, kuna vyuo kutoka Uturuki, kuna vyuo kutoka Canada, kuna vyuo kutoka India, kuna vyuo kutoka China, to name the few, viko hapa vyenyewe. Kwa hiyo unaweza mwenyewe kujiridhisha na ukajua fani gani ninaweza kuchagua kutokana na ufaulu wako.